Na tukienda katika Sahihi al-Bukhari, babu tayammumu ni mlango wa 4 huu, nazungumzia hadithi nambari 338 inasema: hadathana Adamu qala hadathana Shu'batu hadathana al-Hakamu an Dharr an Sa'id bin Abdurrahman bin Abza an abihi qala jaa rajulun ila Umar ibn al-Khattab faqala inni ajnabtu falam usib al-ma. Naam, huyo akaja, alikuja mtu kwa Umar bin Khattab anasema, akasema mimi nilipata janaba, falam usibil ma, sikupata maji. Naam, faqala Ammar bin Yasir li Umar bin Khattab, Umar akamwambia Ammar akamwambia Umar bin Khattab, inaonekana hapa alikuwa tayari Umar ni khalifa wa Waislamu. Kwa hivyo Ammar bin Yasir akamwambia Umar bin Khattab, amma tadhkuru na kunna fi safarin, kukumbuki kwamba sisi tulikuwa katika safari, ana wa anta, mimi na wewe. Fa amma anta falam tusal, wewe hukusali ulipopata janaba. Wa amma ana, hakika yangu mimi, fatamaaktu fasallaitu, nilikwenda kwenye udongo nikasali. Fadhakartu linnabii, nikataja kisa hichi kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Nilikuwa Umar hajakuwa khalifa hapa, lakini kuna nyingine ambayo Umar kuwa ni khalifa nitaiweka hapa ukumbini insha Allah. Ammar akaenda akazungumza hayo kwa Mtume kwamba bwana, tulikuwa leo katika fulani, mimi nikasali, huyu bwana hakusali. Kwa hiyo Mtume akasema innama kana yakfika hakadha, akamwambia Umar, hakika ilikuwa wewe inakutosha kufanya hivi tu. Akamfundisha tayammum. Fadaraba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kaffaihi al-ardha, Mtume akapiga viganja vyake kwenye udongo, kwenye ardhi. Wanafakha fihima, akapuliza. Thumma masaha bihima wajhahu wa kaffaihi, kisha akapangusa uso wake na viganja vyake. Kwa hivyo inaonekana kwamba Ammar bin Yasir alikuwa tayari anaijua hukumu ya tayammum na Umar hapa alikuwa hajui hukumu ya tayammum. Nukta hii sikuileta kwa ajili ya kutaka labda kumdhalilisha Umar kama wengine watakavyodhani, bali ni kuonesha kwamba ufahamu ulivyokuwa tofauti, mustawa za kufahamu kwa masahaba ni tofauti. Aweza akawa mmoja kasikia hukumu ile katika Qur'ani au katika kwa Mtume, ikawa mwingine hakuisikia na mwingine hakuifahamu. Hiyo nukta yangu hapa ninayotaka kuieleza, na hivyo ndivyo walivyokuwa salafi na hivyo ndivyo tulivyo hata sisi leo. Utakuta tunapozungumza mada humu ndani, kuna wengine ndio mustawa wao, kwa sababu si mzuri wa kufahamu, wanakuja kuzungumza humu ndani mambo ya kiajabu ajabu. Kwa hivyo tunapozungumzia swala hili, hatuna lengo la kudhalilisha sahaba au hivi, hapana. Maana haya mambo yasitumike kwamba labda kwa sababu aliyezungumza hapa ni Mshia ikaonekana kwamba labda anamkosea adabu Umar bin Khattab. Hapana, mimi nazungumzia kwamba uwezekano wa